Kangema oye! Murang'a oye! Rais, andu aitu murega? Murega rĩngĩ? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Rais ameshasema, amesema ile kazi anataka nifanye nitafanya, kwa sababu ndiye kiongozi wetu na ndiye bosi yangu. Wacha niseme Rais, umefanya vizuri kututembelea hapa Kangema na Murang'a siku ya leo. Umekuja hapa kutuambia na kutueleza mahali umefikisha ajenda yako ya maendeleo ile ulituahidi wakati ulikuwa unaomba kura kuwa rais wa nchi ya Kenya. Umesikia rais amesema 2022 bei ya kahawa ilikuwa 50-60 shillings per kilo. Sasa kahawa yetu 110, 120, 130 shillings a kilo. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Rais vile vile ameeleza ya kwamba mwaka huu Kenya imepata fedha zaidi kuuza majani chai nje ya nchi kuliko mwaka wowote ule. We have closed the 200 billion shillings mark in foreign exchange from tea. In fact, 2024 nchi ya Kenya ilipata zaidi ya bilioni 215 pesa za Kenya kuuza majani chai. Vile vile wakati rais anauliza kazi hapa, alisema maziwa siku hiyo ilikuwa 37, 38, 34. Saa hii ameagiza ya kwamba wakulima wanunuliwe na KCC 50 shillings at least to the farmer. Hiyo ndio minimum guaranteed minimum returns ile manifesto ya UDA iliongea mambo yao. Rais amekuja hapa hii mradi yetu, kwanza anatujengea soko. Soko hii ya Karugia 57 million na maji ya kulima, so that ili ile kilimo tutalima hapa ya kunyunyizia mashamba maji, mazao hayo kama ni cabbage ama carrot ama nyanya tupeleke sokoni ambayo iko ni ya kisasa, kwa sababu rais alisema anataka mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo wawe na mahali safi na penye heshima kufanyia biashara zao. Mwisho kabisa niseme ya kwamba hiyo kazi imewezeshwa kwa sababu ya juhudi ya rais wetu na timu yetu hapa, wabunge wetu, viongozi wa Murang'a hapa wamekuwa wameshikilia rais sana. Naona Betty Maina ako hapa, naona Veronica Maina ako hapa, naona Kihungi ako hapa, naona Dr. Mugo ako hapa, naona Irungu Kang'ata ako hapa, naona Speaker wa Assembly ako hapa, naona Mwangi wa Iria ako hapa. Wapigieni makofi. Nimeacha nani? Nimeacha nani? Sabina Chege Wanjiru. Wapi makofi ya Sabina Wanjiru Chege? Kwa hivyo mimi nataka kusema muendelee kufanya kazi nzuri ya kushikilia kiongozi wetu rais, ili watu wetu wapate nafasi ya maendeleo. Mwisho kabisa, mimi sasa ndio Deputy President, kazi yangu ni kusaidia rais kufuatilia ile maendeleo amesema, ile miradi imebaki, mimi ndio nitakuja nifuatilie ili ikamilike haraka. Asanteni sana, Mungu awabariki.